Alipomletea mtumishi wa Mungu akakula. Alivyokula akamwambia, na wewe nenda ukatengeneze kwa wanao. Akasema, kama vile Bwana alivyoniagiza mimi, basi katika kikapu hicho hakitaisha unga sizoni yote hii, haitaisha chakula, mafuta haitakoma, utakuwa ukipika kila siku tukikula. Eliya Mtishbi akasimama pale, akakaa kwa mwanamke mjane, muujiza ukatendeka. Mtumishi wa Mungu ana sababu ya kufika kwako, ana sababu ya kuingia kwako, ana sababu ya kuongea na wewe. Mtumishi wa Mungu ana sababu. Ukiona mtumishi wa Mungu, ujue kuna sababu na lengo juu ya maisha ya mtu. Ukiona mtumishi wa Mungu, ujue kwamba kuna lengo na kusudi. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Ni wakati wa kutolewa mahali ulipo, ni wakati wa kuondolewa aibu, ni wakati wa kuondolewa pale mahali ulipokuwa, ni wakati wa kuondolewa aibu. Hii aibu inazima, wengine watakufa njaa, lakini wewe hautaangamia na hiyo. Wakati ambapo kuna kitu kinatendeka, maana Mungu ameshakusudia, amekusudia kuona wewe ni mtiifu, ndio maana akakupatia nguvu. Ninaongea na mtu hapa ambaye ana mamlaka. Mtumishi wa Mungu akifika nyumbani kwako, jua kuna mambo inabadilika, mambo inabadilika, mambo inabadilika. Waliopoteza mamlaka leo ninasema mamlaka irudi. Waliopoteza mamlaka leo nasema mamlaka yao irudi. Waliopoteza huduma zao nasema huduma zao zirudi. Watumishi ninaongea nao asubuhi ya leo, naongea na mitume waliotumwa na Bwana, naongea na mitume ambao Bwana anaongea na hao. Naondoa hofu ya kuogopa iliyokalia ndani ya mtu mahali hapa. Oh, nasema kila hofu yoyote iliyofanya mtu huyu aogope, nasikia Roho Mtakatifu anabadilisha mtu mahali hapa, anabadilisha kazi ya mtu mahali hapa, anabadilisha mtu hapa, anabadilisha huduma ya mtu mahali hapa, anabadilisha maneno ya mtu, anabadilisha huyo mtumishi wa Mungu. Nasema kibali akipokee, usimzuie mahali alipo, usimzuie, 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 usimzuie mahali alipo, usimzuie. Kuna lengo na kusudi juu ya huyo mtumishi, kuna lengo na kusudi. Ameagiziwa malaika, ameagiziwa malaika, ameagiziwa malaika, ameagiziwa malaika. Kilio cha mtu mahali hapa nasema kimefika mwisho. Kilio cha mtu mahali hapa nasema kimeondolewa. Kiondolewe mara ya kwanza, kiondolewe mara ya pili, kiondolewe. Nasema kilio cha mtu ambaye alikuwa amesikia amefika mwisho, hicho kilio kiondolewe. Oh. Hey. Ni mtu hapa anasikia kuteseka tu, anasikia kusumbuka tu, kusumbuka. Kila kitu atakachokishika hakiwezi kukua, kila kitakachokishika. Kuna kitu hapa, kuna Mungu amejiwekea akiba kwako. Mungu ameshaweka akiba. Tazama neno la Mungu, neno la Mungu mpaka litimie, mpaka litimie, mpaka litimie, mpaka litimie, mpaka litimie. Fanya namna hii, kuna kitu kinatendeka. Mpaka litimie, mpaka litimie. Ataagiza, ataagiza, anaagiza, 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 anaagiza. Wengine utasikia katika akili yako kuna kitu kinaagizwa. Usizuie Roho wa Mungu anayesema na wewe. Usimzuie, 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 usimzuie Roho wa Mungu Usikia nguvu ya maombi, ujue ya kwamba kuna kitu unachotuma, kuna kitu unachotuma, kuna kitu unachotuma. Ukisikia utasikia tofauti, utasikia tofauti, utaagizwa. Akatii ile sauti. Kuna wakati Mungu anataka kufanya jambo na ataifanya mara moja. Akaambiwa kwamba enenda mpaka Sarepta. Mwanamke yule alipomkaribisha yule mtumishi. Kuna watu walikudharau siku moja wewe. Kuna watu walikudharau siku moja, wakakwambia kwamba wewe si mtumishi. Wakakwambia kwamba wewe si mtumishi. Yaani sio mtumishi wa Mungu. Kuna watu walikudharau. Tena kuna wengine kabisa watendakazi wenzako walikudharau, waombezi wenzako walikudharau, wafanyikazi wenzako walikudharau, wakasema ya kwamba ulicho nacho si kitokane na Mungu. Lakini ninaongea siku ya leo, walichokidharau kinakuja mara moja, kinakuja mara moja, kinakuja mara moja. Hawakujui wewe, hawajui mamlaka uliyopewa na Bwana, hawajui mamlaka uliyopewa na Bwana, hawajui mamlaka uliopewa na Bwana. Ninaiona hiyo mamlaka, hawajui mamlaka. Ninaamuru connection ya Roho Mtakatifu, maana hawajui mamlaka uliopewa na Mungu ni gani. Kwa nini walidharau? Nasema na hao waliokudharau wakasema hawaoni Mungu ndani yako. Nasema ya kwamba hawanasema walikuwa hawaoni Mungu ndani yako. Ninasema Mungu wako amekupatia mamlaka, na hiyo mamlaka Mungu anaifanikisha. Mwanamke mjane, mwanamke mjane, usiangalie ile hali vile ulivyo, Mungu atakutendea. Kuna muujiza mara mbili. Mwingine ni mtumishi wa Mungu, mwingine alikuwa mjane, mwingine hana kitu, lakini Mungu ataregesha. Mungu anaregesha. Mwingine anadharauliwa na kazi yake alionayo, anaambiwa sio kazi hiyo. Mwingine amefungiwa kazi hapati. Nasema hiyo kazi uliyofungiwa leo iwe siku ya mwanzo ya kuipokea, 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 iwe siku ya mwanzo wa kupokea, iwe siku ya mwanzo wa kuipokea, iwe siku ya mwanzo. Contract zote zilizokwama, contract zote zilizokwama, nasema sasa zikuje mara moja, ziingie mara moja, zirudishwe mara moja, zirudishwe mara moja, zirudishwe mara moja. Contract zote zilizokuwa zimekwama, nasema zirudishwe, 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 zirudishwe. Oh! Nazungumza na mtu hapa, contract zote zilizokuwa zimekwama, huo wakati sasa zinakuja, ndio hizo zinakuja. Zirudishwe, zirudishwe. Mahali ulikuwa unaona kwamba imefikia mwisho. Kuna mtu hapa alikuwa anangojea kazi, apate kazi amalize kujenga, apate kazi amalize nyumba yake, apate kazi achukue ploti yake, lakini mambo hayaji. Nasema njoo mara moja, inakuja hiyo mara moja. Nasema iliyokwama irudishwe, irudishwe, iliyokwama iende, ije, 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 ije mara moja. Ni mwingine hapa nasema nilikuwa ninataka na mimi nibarikiwe na mimi niweze kumaliza ujenzi wangu, niweze kumaliza nyumba yangu, niweze kumaliza.
Mara moja, inakoma mara moja. Kuna mwingine hapa anapigwa vita ni wahuduma wenzake, anapigwa vita ni wakazi wenzake, huduma wenzake wanampiga vita, wanamfungia. Nasema ya kwamba hapo ulipo wewe, wewe nabii wa Mungu, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, Roho wa Mungu atakutembelea, atakugusa hapo hapo ulipo, maana wewe ni Mungu ndiye aliyekuchagua, sio mwanadamu, akakupatia mamlaka. Sasa nasema itumie mamlaka, ndio hiyo. Anza kuinua mkono wako, tumie mamlaka hiyo. Anza kuinua mkono wako, anza kuinua mkono wako, inua mkono wako. Ukitingisha mkono unaitumia mamlaka yako. Tingisha mkono wako, tumia, itumie, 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 itumie mamlaka yako, itumie, nyakua mwenyewe. Ikafikia wakati mwanamke yule akaendelea kumpikia mtumishi wa Mungu na kukula wote, amekaa pale. Ikafikia wakati wa kwamba yule mwanamke mjane naye mtoto wake akafariki. Alivyofariki akaanza kumlilia mtumishi wa Mungu, akaanza kuliliwa, akaanza kumwambia, wewe mtumishi wa Mungu namna gani hii? Mtumishi wa Mungu akamwambia ya kwamba mahali ulipo nipatie mtoto wako, nipatie mtoto wako. Alipopewa mtoto, Eliya akapanda orofani, akamwomba Bwana, akamwambia ya kwamba katika mwanamke huyu ambaye amebakishiwa mtoto mmoja, kwa nini atendewa hivi? Irudishwe roho ya mtoto, irudishwe roho ya mtoto. Roho ya mtoto ikarudishwa, mtoto akawa mzima. Kuna mambo ambayo yatafanyika unapokaa na mtumishi wa Mungu karibu. Kuna mambo yatafanyika, kuna mambo itakurudia, kuna mambo itakurudia. Unapokaa karibu na madhabahu, mambo yako itarudiwa na wewe. Kama ni mambo ilikuwa imekufa, itarudishwa. Muujiza ukatendeka, muujiza ule ukatendeka, muujiza ule ukatendeka, muujiza ukatendeka, muujiza ukatendeka, muujiza ukatendeka, muujiza ukatendeka. Akawa sasa mtumishi wa Mungu amemuokoa yule mtoto, amemuokoa, amemuokoa. Alipookolewa mtoto yule, kachukuliwa akapewa mama yake, yani ikarudishwa. Na nasema alipookolewa mtoto, na mume wako sasa aokolewe mahali alipo, arudishwe mahali alipo. Ubavu wako, mke wako urudishwe mwenyewe mahali alipo. Roho ya mtoto ilivyorudishwa, na wewe furaha yako irudishwe. Roho ya mtoto ilivyorudishwa, na wewe duka lako lirudishwe. Roho ya mtoto ilivyorudishwa, kama vile roho ya mtoto ilivyorudishwa, ndivyo hivyo ninasema furaha yako ya nyumba yako na wewe irudishwe. Furaha yako irudishwe, wewe na wewe urudishiwe na furaha. Kazi yako irudishiwe kama vile roho ya mtoto ilivyorudishwa, na wewe urudishiwe nyumba yako, mke wako arudishwe, kazi yako irudishwe, ndoa yako irudishwe, nyumba yako irudishwe, huduma yako irudishwe. Yesu mwana Mungu aliye hai. Ni wewe, ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe, ni wewe, ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe, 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 Utabaki kuwa ni wewe, ni wewe.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Baba ni wewe.
Ande.
Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Baba ni wewe. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Baba ni wewe. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe. Wewe ni wewe, na utabaki kuwa Baba ni wewe.
Asante. Asante Jehova Jireh. Kuna wakati wa kumwambia Mungu ya kwamba niko hapa na niko hapa. Ulichokusudia kunipatia niko tayari. Ni wakati wa kusema na Mungu sana. Mwambie kwamba Mungu wangu mimi niko hapa. Ulichokusudia kunipatia niko tayari unipe. Niko hapa. Tazama yule mwanamke Msarepta, mwanamke mjane ule Sarepta alikuwa amekata matumaini. Kuna kitu ambacho wewe umekata matumaini nacho. Kuna kitu ambacho unaona kwamba mimi nimekata matumaini. Wakati ule akamwambia ya kwamba mimi ile ambacho nilichobaki nacho, nimebaki na konzi moja ya unga na mafuta kidogo, nipike nikule nikufe, niende nikafe mimi na mwanangu. Sikia muujiza uliotendeka. Sikia muujiza uliofanyika. Aliposema namna ile ya kwamba nimebakia konzi moja, nipike nikule na mwanangu tukufe. Mtumishi wa Mungu akamwagiza akamwambia, Nipikie mimi mwanzo nile, halafu urudi upike wewe na mtoto wako mkule. Na mimi ninasema kama mtumishi wa Mungu nilivyotumwa, katika chombo hicho cha unga, katika chombo hicho hakitaisha unga, muujiza ukatendeka. Kuna mambo fulani wewe umefika mwisho sasa, unasema ya kwamba mimi bado kidogo tu basi niwe ni maisha. Kuna jambo fulani umeliombea muda mrefu, umechukua maombi nalo, umelichukulia maombi ili jambo, umefunga, umefanya kila kitu, lakini lile jambo bado linakuangalia, hata mikosi inazidi. Tazama mwanamke mjane alikuwa anaomba mume wake asife, na mume wake akakufa. Alipokufa hana kazi, lakini mtumishi wa Mungu akatumwa hapo hapo. Hana kazi, lakini nabii wa Bwana akatumwa hapo hapo. Basi nabii wa Mungu ametumwa kwako, na ametumwa kwako. Uko tayari? Sema amina. Sasa mtumishi wa Mungu akatumwa hapo. Kufika mahali pale, kuna mambo hayaendi, yamefika mwisho. Kuna mambo fulani saa hii yamefika mwisho, hayasongi. Kuna mambo yamefika mwisho, hayasongi. Kuna mambo yamefika mwisho, hayasongi. Unachekwa na watu, unafungiwa na watu, unadhulumiwa na watu. Jambo hili umelifungia muda mrefu, umelifungia sana, umelitolea dhabihu sana, lakini unaona kwamba haliji, unaona haiji. Hakuna jambo litakalomshinda Mungu. Mahali ulipofikia unaona kwamba mimi hapana, nitabaki. Unaona mimi nitabaki, bado kidogo tu niende. Fikiria ni jambo gani unalotaka sasa Mungu akutendee. Jambo gani lililofika mwisho kwako?